Rais Uhuru Kenyatta ametoa wito kwa washirika wa kimaendeleo wa Kenya kufadhili miradi ya umma ambayo ina manufaa makubwa kwa wananchi. Rais alisema kuwa miradi kama vile Kazi Mtaani imebuni nafasi za ajira kwa maelfu ya vijana, mbali na kuimarisha ujuzi wao na kujasiriamali ama jasiriamali na kifedha kupitia mafunzo.
Rais Uhuru Kenyatta leo aliandaa mikutano mbalimbali na washirika wa maendeleo ya nchi hii ambapo alisifu mpango wa Kazi Mtaani. Rais alisema mpango wa Kazi Mtaani umesaidia kubuni nafasi za ajira kwa vijana na kuimarisha ujuzi wa ujasiriamali kupitia mafunzo. Kiongozi wa nchi aliandaa mikutano na mkurugenzi mkuu wa afisi ya Umoja wa Mataifa jijini Nairobi, Zainabu Bangura, mshirikishi mkaazi wa Umoja wa Mataifa hapa nchini Dr. Stephen Jackson, mkurugenzi wa Benki ya Dunia hapa nchini Keith Hansen na mkuu wa shughuli za Umoja wa Mataifa Atul Khare. Rais alisema Kenya itaendelea kuwakilisha bara Afrika katika masuala ya kimataifa na kupongeza Umoja wa Mataifa kwa usaidizi ambao nchi hii inaendelea kupata katika sekta mbalimbali. Rais alitaka Benki ya Dunia kuwekeza zaidi katika mipango ya kijamii, akisema wananchi wanasaidika zaidi kupitia mipango hiyo. Akitoa mfano wa jinsi serikali kupitia shirika la huduma kwa eneo la jiji la Nairobi inabadilisha maisha ya wakaazi wa jiji kwa kujenga hospitali, kuchimba visima vya maji na kufungua barabara katika mitaa ya mabanda. Rais alisema miradi hiyo inanufaisha wananchi kwa njia ya moja kwa moja. Beatrice Gatonye-Ngetich, Darubini ya Channel 1.